Nimekutana na watu wengi ambao katika penzi ambao wananiuliza, Dr. Chris, tutafanya nini ili tuweze kudumu pamoja? Nampenda huyu dada sana, nampenda huyu kaka sana, nahofia siku tukiachana. Nawauliza, mmeona nini mpaka mkafikiri mnaweza mkaachana? Ambia hapa basi tu kwa sababu marafiki zetu wanaachana nini na sisi tunaona sije katutokea. Sasa wananiuliza tunafanya nini tuweze kudumu pamoja, na nikaona hilo ni swali ambalo wengi wananiuliza, nikaona nilijibu kwa pamoja. Nataka nikupe siri za wapenzi wanaodumu pamoja. Siri za wapenzi wanaodumu pamoja. Maana yake ukitaka kudumu pamoja na mpenzi wako, hakikisha unafuata au unaishi hizi siri. Namba 1, wewe mwanamke, wewe mwanaume, ongeza kumwambia huyo mpenzi wako kwamba unampenda. Inawezekana kweli unampenda, that is very true, but tumeumbwa kutaka assurance. Na zaidi, this is an advantage to a man, kwa sababu mwanaume anapaswa kumwambia zaidi mwanamke, kwa sababu mwanamke saikolojia ananiambia kila baada ya dakika 3 anasahau anapendwa. Kama ulikuwa hujui, kila baada ya dakika 3 mwanamke anasahau anapendwa. Kwa hiyo anahitaji kukumbushwa, anahitaji assurance. Kwa hiyo mwambie, ongeza kumwambia, ongeza kumkumbusha, Geoffrey, nakupenda. Nenda ofisini ukijua nakupenda. Miriam, I love you. Shinda kwenye hii siku yako ukijua kuna mtu anakupenda. Ongeza kumwambia unampenda. Namba 2, unapoweza, na najua unaweza, unapopata fursa, na najua unayo fursa, mbusu. Leave a kiss. Tunaita a goodbye kiss. Busu ya kumwaga mpenzi wako ukiwa unaondoka kwenye uwepo wake. Unaondoka nyumbani, umemwacha sebuleni, unaondoka chumbani, unamwacha chumbani, unasafiri, uko airport, uko kwenye bus stand. Usione aibu ya watu, ndugu yangu. Wengine wanabusiana, wanakushangaa wewe ambao usibusu wa kwako. Mbusu. Umerudi umemkuta. Mbusu. A welcoming kiss and a goodbye kiss is very important. Inampa assurance, inampa kutua mizigo ya moyo, kumuondolea stress. Mbusu unapoingia, unapotoka. Inampa kuacha, kubaki na picha yako na wewe kuondoka na picha yake. Namba 3, ongeza mawasiliano yenu. Ongeza mawasiliano yenu. Jibu simu zake kwa wakati. Jibu message zake kwa wakati. Na shida sana na wapenzi ambao siku nzima anaona missed call za mpenzi wake, hajibu, hasemi chochote na hawana ugomvi. Ndivyo alivyozoea. That is wrong. By the way, inatakiwa simu yako ikikaguliwa, simu nyingi zilizoenda kwa siku, hata kama ni miss call, basi nyingi zinaonekana ulimtafuta mpenzi wako, ulimtafuta mkeo, ulimtafuta mume wako. Message za hapa na pale, basi inaonekana angalau na yeye asikosekane. Sasa unakuta watu wengine wanapendana na mke na mume, unaangalia simu yake nzima, ameshinda ofisini ya saa 2 mpaka saa 2 usiku. Hakuna simu kampigia mpenzi wake, mke wake. Hakuna simu aliyopigia mume wake. Hakuna message. Na hata message zenyewe ukiziona basi 2 3 ni uje na mtungi wa gesi, friji limekata, limezima, kuna bati linavuja, na balbu zimeungua. Stop that. Ni vizuri mzungumze kuhusu maisha yenu. Ni vizuri mtaniane kuhusu penzi lenu. Jamani, hata hamjafanya sex ambayo imewafanya muwe excited, ili mtukumbushane. Wife, leo utaka uniue. Those are nice jokes between the husband and wife. Namba 4, jitahidi kumpa muda. Love needs time. If you don't have time and you think you're very busy, don't get into a relationship. Don't get into ndoa. Naomba nirudie. Penzi na ndoa vinahitaji muda, kama ambavyo mmea unahitaji maji. Kama unafikiri uko busy ambayo huwe na muda wa kumpa mpenzi wako, na kushauri achana na kuingia kwenye mahusiano wala mapenzi, Kwa sababu utaumizwa na utadaiwa muda, na mwisho wa siku utaona unasumbuliwa. Tulia hapo ulipo. Kama huko tayari kutoa muda kwa mpenzi wako, jitahidi kumpa muda. Achana na kuonyesha kwamba uko busy sana. Your love needs you, your marriage needs you and needs your time. Kama ambavyo mtoto anahitaji muda wa wazazi, penzi linahitaji muda wa wapenzi. Namba 5, muulize siku yake imeendaje. Siku yako imeendaje mke wangu? How was your day, my husband? Na wewe unayeulizwa basi cooperate, toa ushirikiano, sio njema tu nzuri afu ikaishia hapa. Toa story kidogo tena, especially kama mke wako amekuuliza, hategemei tukajibu jibu fupi iko poa. Anategemea story kidogo, anategemea data kidogo, anategemea urefu kidogo, anategemea maelezo kidogo, ili uweze kubond naye. Mwambie mke wangu niandalie maji, yani na story. Tangia nimetoka hapa kuna vitu kibao. Uone anavyokimbizana na makarai huku na mandoo. Ana kiu ya story, sio kwamba anataka tu uoge, ana kiu ya story. Mpe muda, zungumza naye, muulize siku yako ilikuwaje? Any problem? Ile kitu tulikuwa tunazungumza jana utakifanya leo, usikie unaongea na simu na rafiki yako, umekifanya? Aone kwamba you're involved kwenye mambo yake. Na jambo la mwisho, tafuta tofauti zinazotokea baina yenu zisiue mawasiliano yenu. Differences zinazotokea kwenu, conflicts zinazotokea kwenu, misuguano inayotokea kwenu isiue mawasiliano yenu. Yaani maana yake msiruhusu mawasiliano yenu yauawe na tofauti zenu. Hakikisha mna mbinu sahihi za kusuluhisha migogoro, tunaziita conflict resolution skills. Tafiti zinaonyesha wanandoa waliokaa muda mrefu ni wale ambao wanajua kudili na matatizo yao na tofauti zao na maisha yakaendelea. Wale ambao wakigombana wananuna wiki wiki mbili, ni ngumu sana, penzi halitodumu. Naomba nikwambie, kama bado haujaingia kwenye ndoa, na mambo kama haya yatakusaidia sana kuyafahamu ili uweze kuingia kwenye ndoa yenye furaha na itakayodumu. Kitabu changu kipya kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa, kitakutoa, kitakusaidia sana, I promise you. Lakini kama una changamoto ya stress na unatamani kujua namna gani ya kukabiliana na stress na madhara ya stress yanavyosumbua maisha ya watu wengi, kitabu changu kinaitwa Stress au Msongo wa Mawazo, na ni cha Kiswahili, kitakusaidia sana. Wewe ni mzazi, wewe ni mlezi, kitabu changu cha Malezi Yenye Tija kwa Kila Mzazi Anayejali kitakusaidia sana katika maisha. Namba zilizoko hapa chini, kitabu hichi kinapatikana ukipiga namba hizi ndani ya masaa 24, ndani ya siku ya hiyo moja ndani ya Tanzania utapata kitabu hichi, kitaletwa kwako kwa gharama ambazo pamoja na za kusafiria, na ni gharama nafuu kabisa. 0769 112 116, 0769 112 116. Naitwa Dr. Chris Mauki.